Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuona pa taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Hivyo unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ligi bora nafasi ya 5 barani Afrika, ikiwa imeweza kusheheni dabi mbalimbali ndani ya ligi ya Tanzania. Kuna dabi ya Dar es Salaam, mara nyingi na kutanishaga kati ya Simba na Azam ama Azam na Yanga, lakini kuna dabi kubwa kabisa, dabi ikiweza kuwahusisha, hapa nazungumzia vigogo wawili wakubwa wa Tanzania, miamba kabisa, si wengine bali ni wananchi da Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia Simba. Naona sasa hivi unafahamu katika msimamo ama jedwali la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wanafukuzana hivi huku na kule. Kimataifa wanaendelea kuweza kuipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania. Sasa unafahamu kwamba tarehe 16 kuna jambo linakwenda kutokea pale kwenye uwanja maarufu wa kimataifa zaidi. Hapa nazungumzia uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo itakwenda kuwakutanisha vigogo wawili wakubwa kabisa hapa Tanzania, mchezo ambao unatizamwa barani Afrika kutokana na ukubwa na hadhi ya mchezo huo. Hapa nazungumzia dabi hiyo ambayo inakwenda kupigwa pale. Ni mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambapo unafahamu kwamba Yanga yupo juu kwa tofauti ya alama 8, huku ukiweza kushuhudia Simba akishika nafasi ya pili akiwa na alama zake 60, Yanga na 68. Hivyo basi Yanga anahitaji kuweza kuongeza kibindo cha alama ili akatangaze ubingwa akiwa amemfunga mtani, lakini mtani mwenyewe anagoma na kuambia kwamba siwezi kupoteza ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, pia nikafungwe pia na mtani. Hivyo basi mtanange huo unakwenda kupigwa siku hiyo. Sasa unaambiwa tayari malefa ama waamuzi ambao wanakwenda kuchezesha mchezo huo wameshaweza kupatikana. Kupitia gazeti la Mwanaspoti wameandika mara ya mwisho Jonesia Rukyaa kuchezesha ama mchezo wa dabi ilikuwa Januari 4, 2024 wakati timu hizo zikitoka sare ya mabao 2-2 katika mchezo wa ligi kuu hiyo. Hii inaambia kwamba hii ni mara ya kwanza katika historia ya mchezo wa dabi kuonekana safu nzima ya waamuzi kuwa jinsia ya kike, yani akimaanisha kwamba ni mara ya kwanza wanawake kuchezesha mchezo huu wakiwa wote, yani kuanzia refari wakati mpaka wale washika vibendera wote ni wanawake. Unaambiwa kuhakikisha dakika 90 zinamalizika salama. Inadaiwa kuwa kamati ya waamuzi ilishamaliza kuteua majina ya waamuzi au kitambo sana, tena wote wenye hadhi ya FIFA, lakini kutokana na ukubwa wa mchezo huo kuna safu nyingine ya watu wanatakiwa kuwekwa. Chanzo kutoka kamati ya waamuzi kinaeleza wao walishamaliza kazi yao kuteua majina kisha kuyawakilisha TFF kwa ajili ya mambo mengine ikiwa pamoja na kuyatangaza. Inadaiwa kwamba anasema kwamba majina yote ya waamuzi na yafahamu, lakini kimaadili siwezi kukutajia, japo tulitarajia hadi muda huu yangekuwa yametangazwa, hivyo sijui kinachokwamisha, maana huu ni mchezo mkubwa. Kinaeleza chanzo hicho. Chanzo hicho kingine kutoka ndani zaidi kinadai mwamuzi wakati atasimama ni Jonesia Rukyaa, waamuzi wa pembeni yupo Janet Balama na moja kati ya Zawadi anaitwa Zawadi Yusufu na Glory Tesha. Kama hakutakuwa na mabadiliko, waamuzi wa akiba official anaweza akawa ni Tatu Malogo au Esther Abdalla Beti, lakini tayari lugha gongana imeanza kujitokeza huko ndani. Kuna wengine walitaka Tatu ndio asimame kati, lakini Jonesia ndio anaonekana kukubalika zaidi. Ugumu unakuja kati ya Zawadi pamoja na Glory, hapo ndio kuna mgawanyiko, nani apewe nafasi, anasema mtoa taarifa hiyo.
Hata hivyo, anasema majina ya waamuzi yatatangazwa muda wowote kuanzia leo Ijumaa Aprili 14 baada ya taratibu nyingine kukamilika zaidi. Kwa hiyo ndio kinachoonekana hivyo kwamba waamuzi wa dabi safari hii watakuwa ni wanawake. Sapoti kubwa kabisa. Tarajia kuweza kuona nini ambacho kitakachojiri. Wewe maoni yako ni yapi kuona wanawake wakiweza kusimama ama kusimamia mchezo mkubwa kabisa huo wa dabi ya Kariakoo? Maoni yako ni muhimu sana. Hii hapa.